Halo, unasikia?
Ndio, tunakusikia.
Okay, so mngetaka nianze sasa?
Yeah, yeah.
All right. So Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Okay, asante. Asante. Asanteni sana. Mungu awabariki. Sasa tungetaka kwenda kwa hiyo subject yetu ambao tunataka kuangazia siku ya leo. Nadhani ya kwamba muko sawa, nawapenda sana, nawaona, nafurahi sana, natamani kuwa huko, lakini sasa lazima niwe hapa kwa huu muda, lakini tunajaribu sana tukuje pengine December, lakini ningetaka pia mniombee ili niweze, kwa sababu mambo ni magumu kidogo hapa. Kwa hivyo ningetaka mniombee ili niweze. Najaribu sana kukuja December. Ningetaka sana tuwe na camp, lakini sasa Mungu atasaidia, atatusaidia hapo. Pia nimesikia hii mambo ya Sister Mary na tunamwombea na Mungu atamsaidia. Na tena ningewasihi tukiwa na uwezo, pahali mtu ataweza, tujaribu kumsaidia. Pia kuna hii mambo ya Danda, sijasikia exactly what has happened, lakini huko Monyo watu pia wako na tabu. Nasikia kama maji imefurika sana, na sijasikia kutoka kwa ndugu Gicho. I think brother Siengo, you can try to find out what is happening there na imefika wapi. Ningetaka pengine nijue, hata ikiwa ni kujua tu, kwa sababu mtu akiomba ni vizuri ajue pahali pengine watu wanasaidika ama hawajasaidika na mambo kama hayo. So kwa sasa ningetaka tuende kwa hii, na sijui ni muda gani niko nao, kwa sababu saa hizi naona kama ni saa 10 hapa na dakika 16, so it's 15 past 4 hapo. Sijui ni saa ngapi hapo. Ni saa ngapi, boss? Hapo ni saa ngapi?
5 na dakika 16.
Saa ngapi? Saa 5.
Saa 5, ya.
Okay. Nafikiri kwa mtandao nimeweka ya kwamba ni saa 9, lakini natakikana niweke saa 10. Nafikiri mnaanzaga saa 10 na kwa hivyo nitakuwa naweka saa 10. Sikujua hiyo mabadiliko ikija. Kwa hivyo hapa tunabadilisha saa kidogo. So wacha niingie kwa hii somo langu leo. Ni somo ambao linatatanisha sana. Nilipohubiri the first time hapa, of course niliambiwa kama watu walikataa kidogo, lakini sioni njia ingine. Mimi sioni njia ingine. Kuna mambo leo nitakueleza, nimehubiri na mimi nilikuwa nahubiri na, lakini hii sikuleta mambo ya second crucifixion of the Lord Jesus Christ. Lakini kulingana na maandiko, crucifixion ya Mungu inatakikana. Crucifixion ni kusulubishwa. Utaona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa asulubishwe mara tatu, na mara ya kwanza unakumbuka, kwa sababu nitakupea story hapo, na nisieko nimekutumia hiyo. Nataka kujua kutuma barua, kutuma quotes direct kwa watu.
bila kutuma moja moja. Kuna vile hizo email zote zinaandikwa na watu wanatumiwa hizo zote, na nitafanya na nitajaribu leo nione kama naweza, tutasaidiana na Bride, na Bride atanionyesha, tunisaidia hapo, kwa sababu nimetumia Siengo hizo quote, na hizo quotes ni nzuri sana, na wale niko na email zao nitawatumia pia. Nikimaliza nimejaribu kutuma zote zikakataa kwenda zingine, lakini hiyo ya Siengo ndio imeweza kwenda. Kwa hiyo ningetaka unichukulie kama vile nilisema Bosworth, unichukulie email za watu wote, na ningetaka watu wawe na email. Kuwa na email, kufungua email ni bure, ili nikutumie quotes. Nataka kukutumia quote. Nataka hiyo kitu ya kwamba nikituma quote kwa mtu mmoja inaenda kwa watu wote. Ningetaka hiyo ndio najaribu na sijaweza. Mimi am an analog, sijui mambo ya kompyuta sana, lakini najaribu. So sasa hiyo ni somo ambao nilikuwa nawaambia, hiyo ni somo ambao ni somo inatatanisha sana, inatatanisha kwa sababu watu hawaoni hivyo, watu wengi sana hawaoni hivyo, lakini pia hawaniambii pahali wao vile wao wanaona. Hii, mimi sijasikia mtu akisema mambo ya hii the killing of the two witnesses, lakini ukiangalia kwa maandiko, hebu tuende kwa maandiko uone, ni kuonyesha ya kwamba they were killed kulingana na maandiko, they were killed. Na ningetaka kujua sorry, ningetaka kujua hii maandiko hii maandiko inasema they were killed, how were they killed? Ningetaka kujua hivyo, na ningetaka pia kujua kana kwamba kweli kweli kabisa maandiko inasema hivyo, walikufa, waliuawa. So wacha tuende kwa maandiko, na kabla hatujaenda kwa maandiko, wacha tuombe. Heavenly Father, we are so thankful to you for your kindness, for your mercies and grace, Lord. Father, we have seen your hand of mercy upon each one of us, Lord. That's why we are here, even those people who are in the church today sitting down. Lord, is because of thy mercies and grace. It's because you love them, Lord. It's because, Father, you called them together, Father, that you can feed your people. We pray that you open their hearts, Father, that, Lord, you put something in their bellies, spiritual bellies. We know how a bird does, Lord. A bird goes around and fetches some food for the young ones. And Lord, when it's brought, the young ones' mouths are open, Father, that something can be put on them. So is it with your children this morning, Lord. Wherever they are gathered, Lord, they are opening their mouths, spiritual mouths, Lord, that you may put something. You called them, Lord. We know it's for a purpose. Speak to them is our prayer. We commit them to you now. In the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, we pray. Amen. Amen. Na so ningetaka tusome hiyo maandiko ni kuonyesha ya kwamba kusema kweli walifanywa hivyo, waliuawa. Hebu tuende kwa maandiko ikiwa tuko na wewe, tuende kwa maandiko katika Ufunuo 11, katika Ufunuo 11. Ukiwa na maandiko, ukiwa na Biblia yako, enda kwa Ufunuo 11, Ufunuo 11, na utaona ya kwamba waliuawa. Na sitaki tuanze huko mbele kabisa, kwa sababu hiyo tumecover quite a bit of it, lakini ukikosa kuona kitu chochote hapo juu, naweza pia kukueleza ni nini. Hebu tuanze tu kwa mstari wa kwanza tufikishe mstari wa 10, lakini hiyo itachukua muda. Nilikuwa nataka tu kustart mstari wa 7 na niendelee hapo, lakini hapo juu utaelezwa ya kwamba wanaitwa two olive trees, wanaitwa two olive trees, na wanaitwa two candlesticks, wanaitwa hivyo. Na hapo mstari wa 5 na wa 6 watakwambia ni yakina nani. Mstari wa 5 na wa 6 itakwambia ni yakina nani. Ni wale ambao walikuwa wanafunga mstari wa 6 ndio utakwambia hivyo. Ni akina nani walikuwa vile walikuwa wanafanya, na utaona ya kwamba ni Moses na Elijah. Lakini Moses na Elijah watatumwa wapi? Watatumwa kwa wana wa Israeli. That's exactly what will happen. Hivyo ndivyo kutafanyika. Lakini sasa tukifika mstari wa 7, hebu nataka uangalie vizuri sana kwa hiyo maandiko. Tukifika mstari wa 7 inasema hivi. Mstari wa 7 sasa, mstari wa 7, hebu tuende mstari wa 7. And when they shall have finished their testimony, when they shall have when they shall have finished their testimony, Musa na Elijah wakishamaliza kuhubiri, wakishamaliza kazi yao ya kuhubiri, the beast. Na Musa na Elijah tulisema ni akina nani? Tulisema ni akina nani? Last time tuliona Musa na Elijah ni akina nani na watatumwa hapa kufanya nini? Hiyo tuliona. Okay? Sasa hapa tunaona wakishamaliza testimony hiyo yao, the beast that ascended out of the bottomless pit shall make war against them. Beast ni nini? Beast ni Catholic Church. Tunajua hivyo. Beast ni Catholic Church. Beast ni denominations. Beast ni hiyo ni Catholic Church. Na madhehebu yote hiyo na Ecumenical Church, I mean, muungano wa makanisa. Muungano wa makanisa is the image of the beast. Unaona, is the image of the beast. Wao wote tunajua hiyo ni madhehebu na mambo kama hayo. Lakini kwa sasa utaona ya kwamba hapa kwa maandiko inasema ya kwamba bottom shall make war against them, they shall overcome them and kill them. Watapigana na wao, hiyo shetani, huyo shetani wa dhehebu hivyo, udhehebu utapigana na wao na utawaweza, utawapigana na wao mpaka uwaweze. Mkikumbuka vizuri sana ni nani alifukuza Yesu Kristo akatolewa nje ya kanisa. Wakati wa mwisho wa ya kanisa ya nyakati ya mwisho ya kanisa ya Laodikia, unaona katika Ufunuo 2, nafikiri Ufunuo 3, hapo mstari wa mwisho utaona Yesu Kristo amefukuzwa nje. Ni kama amepiganwa naye mpaka akawezwa. Lakini sitaki musahau au wawili, Moses na Elijah wa Revelation 11 hapa tunasoma ni yakina nani? Hiyo sitaki musahau, lakini nataka muone waliuawa. Leo nataka kuona ya kwamba waliuawa, lakini pia tutarudi hapo kidogo hapo juu tujue wao ni kuwakumbusha walikuwa wakina nani, kwa sababu sitaki msahau Moses na Elijah ni akina nani. Na nisikubo tafadhali, nataka ujue Moses na Elijah wa Ufunuo 11, Moses na Elijah katika mstari wa 6 inakuambia ni akina nani. Ni yule ambao alikuwa anafunga mbinguni, huyo ni Elijah. Mstari wa 6 huyo ni Elijah. Yule alikuwa anafanya maji iwe damu, huyo ni Musa. Kwa hivyo ni Musa na Elijah. Tunajua ni Musa na Elijah. They are two witnesses, wanaitwa two witnesses. Wao waliuawa. Moses na Elijah waliuawa. Lakini ni akina nani? Tulisema ni akina nani? Nafikiri nimechukua kama sermon mbili kukueleza ni akina nani. Musa na Elijah ni nani? Sasa lakini twende hapo chini. And when they shall finish their testimony, the beast that ascended out of the bottomless pit shall make war against them and shall overcome them and kill them. Kwa hivyo watauawa. Can you see that? Watauawa. Now, sio kuuawa peke yake. Hebu sikiza kidogo because nataka tuende maandiko kwa maandiko. Lakini hapo chini anasema and when they shall okay, verse 8 inasema namna gani? Inasema and their dead bodies, their dead bodies after kuuawa, their dead bodies. Sasa dead body ni body ambao haina uhai. Okay, inasema and their dead bodies shall lie in the street of the great city. Italala huko the great city, ni kama mochari. Hiyo great city itakuwa kama mochari, si ndio? Itakuwa hapo, hiyo mwili itawekwa hapo, hiyo mwili itawekwa hapo. Testimony, the beast that ascended out of the bottomless pit shall make war against them. And no, hapana, siko hapo. And their dead bodies shall lie in the street of the great city, which spiritually is called Sodom. Unaona, sio Sodom, sio Sodom, lakini it is spiritually called. Unataka uone hapo, it is spiritually called. Spiritually inaitwa unisikii vizuri? Ama wacha nilete hii karibu, wacha nilete hii speaker karibu. Hata mkiona nafikiri hamuna tabu ya kuona speaker. Ama ni mimi sija, ama ni mimi, mnanisikia?
Sawa, iko sawa.
Okay, sawa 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 saweni. Mungu abariki, Mungu abariki. Sasa mnaona hivyo. So sasa unaona, and their bodies shall lie in the street of the great city, which is spiritually called, inaitwa Kiroho, sio ya kwamba ni Sodom na sio Egypt, na sio Egypt, lakini kiroho inaitwa Sodom na inaitwa Egypt. Kwa sababu gani inaitwa Sodom na inaitwa Egypt? Unaona, ni kwa sababu huko Sodom ndio Mungu alifanywa vibaya sana, na huko Egypt ndiko pia wana wa Mungu walikuwa wanafanywa vibaya sana, or whatever reason, lakini inaitwa Sodom. Hiyo sina quote, lakini mimi ni kufikiria. Where also our Lord was crucified. Unaona, Yesu Kristo hakusulubiwa. Yesu Kristo alisulubishwa wapi? Kuna mtu anajua pahali Yesu Kristo alisulubishwa? Alisulubishwa wapi? Alisulubishwa Egypt. Alisulubishwa Cairo. Cairo ndio capital city ya Egypt. Alisulubishwa Sodom? Hapana. Alisulubishwa wapi? Can somebody know? Kuna mtu anajua Yesu Kristo alisulubishwa wapi? Alisulubishwa Judea? Alisulubishwa Galili? Hapana. Alisulubishwa wapi? Jerusalem, si ndio? Jerusalem. Jerusalem was the holy city. Jerusalem is the holy city. Jerusalem is the holy city. Jerusalem is the holy city. Hapo ndiko Mungu alisulubishwa. Yesu Kristo alisulubishwa Jerusalem. Sasa hiyo mili yao ililei Jerusalem, ililei Jerusalem, na anaendelea kukwambia, kompyuta yangu inafunga, anaendelea kukwambia and when they shall have finished, okay, anasema where also our Lord Jesus Christ was crucified, that is Jerusalem. And they of the people, nasikiza, and they of the people and the kindreds and tongues and nations shall see their dead bodies. Wataona hiyo mili 3 days and a half, and shall not suffer their dead body. That's 3.5 years. And shall not suffer their dead bodies to be put in graves. And they that dwell upon the earth shall rejoice over them and make merry, and shall give and shall send gifts one to another, because these two prophets tormented them that dwelt on the earth. And after 3 days, sasa hiyo inaenda kwingine. So that is my, hiyo ndio sasa nilikuwa nataka tu kukuonesha ya kwamba waliuawa. Lakini hebu tu recap kidogo, Josh, Brother Joshua, hebu tu recap kidogo. Musa na Elijah ni nani? Tulisema Moses na Elijah. Kuna mtu anaweza kumbuka hiyo? Tumeangazia vizuri sana. Tumesema Moses and Elijah ni nani? Ni nani? Who is Moses and Elijah? Tulisema Moses and Elijah ni Biblia, ni maandiko, ni Old and New, according to the prophet is the New and the Old Testament. Na sio Old and New Testament wakati ilikuwa tu hivyo, wakati walikuwa wanatoa kafara huko Agano ya Kale. That is not Moses and Elijah. Moses and Elijah ni Agano Jipya na Agano ya Kale ikishafunuliwa na Brother Branham. Sikiza vizuri sana. Moses and Elijah ni Revelation 10 verse 7. Hapo sijui kama tumesoma. Hapo sijui kama tumesoma. Ni pahali hii Biblia inafunuliwa na ule mtu alikuwa afunue ni malaika wa saba, mtume wa saba. Mtume wa kwanza alikuwa Paulo, mtume wa pili alikuwa Irenaeus, mtume wa tatu alikuwa Martin, mtume wa nne alikuwa Koruba, mtume wa tano alikuwa Luther, mtume wa sita alikuwa Wesley, mtume wa saba alikuwa Brother Branham. Mtume wa saba ndio amepewa jukumu, ndio alipewa jukumu ya kufunua maandiko yote. Maandiko yote ilikuwa ifunuliwe na malaika wa saba. Sasa huyu malaika wa saba akishafunua, na tulisoma sana, tulisoma, nafikiri nilisoma sana, hata leo nitakusomea kwa sababu sitaki ufikirie ya kwamba ni mafikiria yangu. Nataka wewe uone ya kwamba ni nabii amefunza hivyo, ya kwamba ni malaika wa saba. Malaika wa saba akishafunua. Kwa hivyo Moses and Elijah na Revelation 10:7, hiyo ni kitu moja. Hiyo ni kitu moja. Moses and Elijah ni Revelation 10:7. Ni Biblia ikishafunuliwa. Ikishamalizika kufunuliwa, na leo nitakusomea pahali ya kwamba haingeuawa. Moses na Elijah hawangeuawa kama 1960, kama 1950 tuseme 1940? Hawangeuawa 1940. Hapana, hawangeuawa. Lazima wangeuawa wakati nyakati ya saba ya kanisa iko karibu kuisha, ama iko hapo kuisha, ama imeisha somewhere around there. Lazima wangeuawa around there. Na nitakusomea ni kuonyesha ya kwamba nabii anasema waliuawa na lini. Nitakusomea ni nani ni nani na waliuawa lini. Sasa tumejua ni nani. Sasa nataka tujue waliuawa lini na wako wapi. Tutaona mili yao. Sasa nataka tuone wakiuawa Moses na Elijah. Sasa kitu ya kushangaza kidogo ni wewe unaniuliza Biblia inaweza kuuawa namna gani? Biblia inaweza kuuawa namna gani? Because nasema Moses na Elijah ni Biblia. Sasa nataka kuambia vile Biblia iliuawa, vile Moses na Elijah waliuawa. Lakini kabla tujaenda hapa, wacha tusome. Wacha leo tutasoma. Leo tutasoma. Wacha tusome tu. Wacha tusome leo, wacha tusome tu kidogo. Na siko na mingi sana kwa sababu nitaharakisha. Nitaharakisha. Hapo comments, hiyo ni comments nilikuwa nahubiri hapa, kwa hivyo nilikuwa nahubiri hiyo hapa. My comments on Sunday we found out who the two witnesses are, na pia hata nyinyi pia hiyo Sunday ingine tulijua hivyo who the two witnesses are. Hiyo ni comments zangu, utaziona tu hapo nikitumia pea email yako Bosworth, na nita make sure ya kwamba ikiwa huna email ambia Bosworth akusaidie ku make email. Nasema Bosworth, sababu Bosworth ni kijana chipukizi, ni kijana wa kurukaruka everywhere na anaweza kufanya mambo mingi sana. He's a very strong boy. Kwa hivyo anaweza kufanya mambo mingi, anaweza kukutengenezea email. Ukimuona anakutengenezea email na uwe na email yako. Na email unaweza hata kufungua kwa simu anywhere. Ukiwa na simu smartphone unaweza kufungua email yako, unaweza kuniona hapo nikihubiri, unaweza kunisikiliza nikihubiri. Ile kitu itataka ni uende pahali kuna wifi. Pengine unaweza kutembelea Mama Bill siku moja ukiwa anataka, hapo kuna wifi ya kufungulia wifi na utasikiza, utaniona nikihubiri na hivyo kwa simu yako tu, kwa simu yako tu. Na ukitaka hiyo quotes utazisoma hapo, utazifungua. Ukitaka kuziweka kwa WhatsApp group utaziweka. So mimi ningetaka tafadhali, Mungu akusaidie, at least uwe unafuata hii, kwa sababu hii ni muhimu sana. Kwa hivyo tuliona ya kwamba Sunday ya kwamba the two witnesses are Moses and Elijah. And Moses and Elijah are to call the 140. Kazi ya Moses na Elijah ni ya kuita wana wa Israeli wakuja wakubali Yesu Kristo kwa sababu walimkataa wakati alikuja. Unakumbuka wao ndio walimuua, walimkataa. Kwa hivyo hapa mwishoni Mungu atawaita warudi. Atatumia nini? Atatumia Moses na Elijah. Moses na Elijah wanaita wana wa Israeli, na wana wa Israeli wale wote wataokoka, wale wote wataokoka kama nation kama nchi watakuwa 144,000. Hiyo ni maandiko imesema hivyo. Kila tribe of Benjamin 144,000. Tribe ya Judah 140, I mean 12,000. Kila tribe ya Reuben 12,000. Tribe ya Manasseh 12,000. Kila tribe 12 12 12. 12 times 12 is 144,000. Wale wanajua mahesabu. Kwa hivyo ni 1,000, sijui kusema kwa Kiswahili, lakini is 144,000. Wao ndio wataokolewa, wao ndio wataokolewa. 144,000 ndio wataokolewa kutoka wana wa Israeli kama a nation, kama vile walikuwa nation, alikuwa nation. Hiyo nation ya Israel itaokolewa 144,000. Katika biguni nitawasomea, nitakuja kwa hiyo vile waliraptiwa, they in the rapture, kama sisi they were in the rapture, lakini hawako na Bwana, hawako na Bwana yetu. Bwana yetu Yesu Kristo ako na bibi yake, na bibi yake ni sisi kanisa. Sisi kanisa ndio bibi yake, na wao wako pale tu pia, lakini nabii anasema ya kwamba they are eunuchs. Eunuchs ni watu, eunuchs ni nini? Sikumbuki. Ni Maina Muturi, Maina wa Britain aliniambia na nikasahau. Mimi nafikiri nazeeka. So sijui ilifanya nini haija record kwa muda. Ni na record na chombo ingine hapa, I don't know what happened. Sasa unaona hivyo. So ni eunuchs watakuwa servants, watakuwa pale na bibi harusi, lakini watakuwa servants, hawatakuwa wao na sijui tofauti ya kuwa na Bwana, ya kuwa sisi na Bwana kama the bride of the Lord Jesus Christ
Towashi.
Na wao kuwa pale wakiwa servants to serve the bride. Hiyo sielewi, sijaelewa kabisa ni kazi gani watakuwa wanafanya kama servants, lakini ni mfano tu wa vile bibi harusi anakuwa pale, kama kwa nyumba ni kuna bibi harusi na bwana harusi wako pale, na sasa kuna servants wale wanamtumikia, na anasema kutingine, anasema kwa gate. Kwa hivyo like that. So wacha tuendelee tu hapo. Kwa hivyo 144,000 and introduce them to Jesus. The two witnesses are, in simple language, the Bible when it is revealed by the seventh angel as detailed in Revelation 10:7. Nafikiri mnaelewa hapo. Moses na Elijah ni Ufunuo 10 mstari wa 7, sio mstari wa kwanza, mstari wa 7. Mstari wa 7 ni ufunuo, ni Biblia ile ambayo imeandikwa na prophets na manabii ikifunuliwa na William Marion Branham. Kazi yake ilikuwa kufunua siri zote. Kwa hivyo ile kitu alifanya kwanza, kabla hajaenda kwa Thaddeus, alichukua hiyo Biblia akaifunua ikawa kitu mpya. Na nabii anasema six seals, sio seventh. Seventh ilikuwa kukuja kwake, lakini six seals ilifungua, na nitakusomea hiyo quote pia, iko hapa, niko nayo, na ilifungua Biblia yote. Sasa hiyo Biblia ikifunuka, huo ndio Musa na Elijah. Nafikiri hapo hakuna tashwishi hapo. Musa na Elijah ni Biblia, lakini sio Biblia tu, ni Biblia ikishafunuliwa. Biblia ikishafunuliwa na ndugu Branham, sasa ndio Moses na Elijah, ndio inapewa Wayahudi ili Wayahudi wakubali Yesu Kristo. Nafikiri hapo tumeelewana. Wacha tuende kwa kusoma maquotes. The word could not have been killed before it was revealed. Kabla ya nabii, kabla ya Revelation 10, Biblia kabla hajafunuka haingeuawa. Moses na Elijah hawangeuawa wakati mwingine, kwa sababu hawakuwa, walikuwa wakati Biblia ilifunuka, kwa sababu huo ndio Musa, wao ndio Musa na Elijah. Nafikiri hapo mnaelewa. Sijui nifanye niseme nini hapo. Okay, basi twende. Paragraph 71 katika kitabu kinaitwa Indictment. It could not been done a few years ago. Hii kusulubiwa kwa hii abu kidogo. Okay. Hii haingefanyika, hii kuuawa kwa hawa haingefanyika a few years ago. I say 50 years ago. This is 1963. Akihubiri kitabu kinaitwa Indictment. Akihubiri kitabu kinaitwa Indictment mwezi wa saba tarehe 7 1963. Mkikumbuka vizuri sana, 2 weeks after that akahubiri kitabu kinaitwa Christ is the Mystery of God Revealed. Na hiyo kitabu Christ is the Mystery of God Revealed, akasema saa hii ndio sasa kukuja kwa Yesu ndani ya watu imeanza. Naona 2 weeks after that, after indictment, after kustaki watu, indictment kustaki watu. Toka hapo akasema ya kwamba sasa oh, hiyo iPad yangu imekataa ku, I don't know what is happening. Everything, iPad yangu imekataa kurecord kabisa kabisa kabisa. Imekataa kurecord kabisa, iPad yangu imekataa kurecord. Kwa hivyo ina depend tu na sasa na computer. No problem. Ah, okay. Sawa sawa. Sawa sawa, no problem. Okay. Niko na charges za gadget zangu, lakini tutajaribu kutengeneza. So sasa ningetaka uone hivi. Ningetaka uone hivi ya kwamba it could not have happened 1963, 50 years before that haijafanyika. Kama pengine 1963 tukihesabu 50 years ni kama wapi? Ni kama wapi 50 years? Mtu akiwa na 50 years 1963 alikuwa wapi? 63, 60, tuseme 7, 50, 50, tuseme 40, tuseme 30, tuseme 20, tuseme 10. 1910 haijastakiwa, hawakuwa.
Musa na Elijah hawakuwa. 1910 hawakuwa. Na nakumbuka Brother Branham alizaliwa 1909, na hivyo ndivyo wanasema 1909, nafikiri 1906, 1906 or 1909 ndio anasema, sikumbuki hapo vizuri, lakini around there ndio nabii anasema ya kwamba the seventh age started. Nyakati ya saba ilianza hapo, ilianza, anasema ilianza hapo. Wakati huo Biblia haija, Musa na Elijah hawangeuawa, hawakuwa, hawangeuawa, hawakuwa, kwa sababu wao ni Biblia ikiwa imefunuliwa na haikuwa imefunuliwa. Sasa nataka unaona, but today this is very timely. Lakini leo 1963 mwezi wa saba tarehe 7 is still very timely. And it could not have been maybe 10 years ago. Hata 1950 haijafanyika, 1950, 1952, 1955 haijafanyika, 1955 haijafanyika. Unaona, 1955 no, yeah, 1955, 1963 au 1963, no, acha tuseme 1953. 1953 haijafanyika, haijauawa, haikuwa imefunuliwa. Lakini sasa, and very timely years ago, but it can be done today. Lakini sasa inaweza because the time is run out. We are at the end time, and I believe as his servant, and we are just about to cross from this land to another. Tuko karibu sana ku cross this land to another. Unafikiri wewe unajua ku cross hiyo land ni wapi? Alisema tuta cross, lakini tuli cross. Alisema hiyo katika kitabu kinaitwa Why, kitabu kinaitwa Christ is the Mystery of God Revealed. Alisema ya kwamba ni saa 8 karara, na sasa ni wakati wa muhuri wa no, mfuto wa pili umeisha. Mfuto wa pili ulikuwa kuonyesha ni nani ako hapa, Mungu ako hapa, discernment. Mfuto wa tatu kukuja kwake, ina ni huko ni kukuja kwake, sasa kumeanza. Kwa hivyo 28 akasema saa 8 kumeanza. Unaona, kumeanza saa 8 kumeanza, na hiyo sasa imeanza sasa. Huko ndiko kulikuwa kukuja kwake kwa pili, kwa sababu mfuto wa pili, mfuto wa tatu ni kukuja kwake. Unaona? Kwa hivyo tuko karibu sana ku cross over kutoka church ages to cross over kukuja kwake. Tuko karibu sana. Alisema hivyo na ikafanyika hivyo. Okay, now quote ya pili ningetaka kukuonyesha ya kwamba hiyo quote ingine nataka kusoma hiyo ni ya kukuonyesha ya kwamba haikuwa wakati mwingine, wakati ulikuwa wakati hii Biblia ilifunuka. Moses and Elijah ni Biblia ikiwa imefunuka. In simple language, Moses na Elijah ni Biblia ikiwa imefunuliwa. Sio Biblia wakati haijafunuka, hapana, ni Biblia ikiwa imefunuka. Na hiyo ni paragraph 7, hiyo tumesoma ni paragraph 71, the book called Indictment. Indictment hakuna mbili, ni moja tu. Indictment. Indictment ni staka, linaitwa lile staka, lile staka. Okay, now paragraph 126. Paragraph 126, the sixth seal, the sixth seal. Okay. Compare scriptures of the great event that we see that this great secret or mystery that was under the sixth seal. Hebu tuangazie maandiko kidogo tuone hii kitu ambayo kimefichwa katika hii siri ya sita ni gani? Na hii siri iko katika kitabu The Book of Redemption. Nafikiri tunajua The Book of Redemption is the Bible. Nafikiri hapo hatuna garari. The Book of Redemption is the Bible. The Book of Redemption is the Bible. Nafikiri hiyo tumeelewana. Kwa hivyo hii kitabu kinaitwa The Book of Redemption. Hii kitabu kinaitwa The Book of Redemption ni Biblia. Now remember, these are hidden mysteries. Hii ni mambo ambayo imefichwa. And the six seals, now listen to this. Now listen to this. And the six seals all together is one great book. Hizi mihuri saba, hivi sio mihuri saba sasa, mihuri sita. Mihuri sita kwa sababu muhuri wa saba ni kukuja kwake. Sijui kama ninaeleweka. Sijui kama niko simple vile natakaga. Mi natakaga kuwa simple. Nataka tuwe simple. Muhuri wa saba, nafikiri tunajua mihuri. Muhuri wa kwanza ilikuwa nini? Naweza pia kukumbuka kweli hata mimi. Muhuri wa kwanza ilikuwa nini? Muhuri wa kwanza ilikuwa okay, sawa sawa.
Hata mimi sikumbuki. Sikumbuki, nafikiri kichwa yangu ni zito kidogo, niko na usingizi sana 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 sana. Kwa hivyo sikumbuki, lakini naweza kukuambia tu. Lakini muhuri wa saba ni kukuja kwake. Muhuri wa sita ni kuokolewa kwa 144,000 pamoja na tribulation. Na tribulation. Muhuri wa tano ni souls under the altar. Nafikiri hiyo that's muhuri wa tano. Tuko na mihuri yeah, muhuri wa tano ni souls under the altar. Muhuri wa nne ni farasi jivujivu. Muhuri wa tatu ni farasi wa muhuri wa tatu ni farasi ya nini? Farasi ya black horse rider. Muhuri wa pili ni red horse rider. Muhuri wa tatu, muhuri wa kwanza ni white horse rider. Muhuri wa kwanza ni watu ni shetani akijifanya ati ni Mungu, ni white horse rider. Muhuri wa pili, nataka mjue mihuri pia kwa hata ikiwa sio kwa uridi, mjue mihuri ni nini. Na mihuri iko katika Ufunuo 6, nafikiri Ufunuo 6, ni Ufunuo 6, ni Ufunuo 6 mstari wa kwanza hapo kuendelea hivyo, na alafu inaruka mstari wa Revelation 10, Revelation 8 hapo mstari wa kwanza hapo ndiko muhuri wa 10 uko katika mstari wa kwanza hapo. Na lakini hizo zingine sita ziko katika Ufunuo 6, Ufunuo 6. Na sasa muhuri wa kwanza ilikuwa shetani kujifanya. Muhuri wa pili ilikuwa shetani akiua watu. Aliua watu by 1907 something, 1708 alikuwa ameua 68 million people. Ile iko recorded. Kuna watu ambao walikuwa na hawakujulikana kama wamekufa. Hiyo ilikuwa shetani. Huyu mnasikia akiitwa maraya na hivyo. Huyu beast alikuwa ameua amekuwa 68 million wale ambao wako kwa orodha zao. Hiyo orodha zake zile ameandika, imeandika 68 million people wale alikuwa ameua kwa sababu ya kuabudu na kulingana na Kristo. Sasa hiyo ilikuwa muhuri wa pili, ndio alikuwa red, ni damu. Now muhuri wa tatu ni black, akaleta blackness, brightness upon the world, akaleta kukosa kuona neno, kuweka giza katika neno, ndio anaitwa black horse rider. Shetani tu huyu beast ndio anafanya hivyo, huyu beast, huyu mnyama. Sasa mnyama huo huo sasa akakuja na color zote tatu, wa white, red, black, zote tatu zikaunganika, ni kuunganisha power zote zake, akaziunganisha ili apigane na neno, ili apigane na neno. Na hiyo ilikuwa muhuri wa nne, grey horse rider ama pale horse rider. Hiyo ilikuwa hizo nguvu zake zote zikiungana, na yeye Mungu pia akaunganisha zake zote katika muhuri wa saba. Muhuri wa saba na muhuri wa nne zikakutana. Nafikiri hapo mnaelewa sana. Zikakutana, muhuri wa saba na muhuri wa nne zikakutana. Muhuri wa saba ni Mungu mwenyewe na nguvu zake zote zikija, na shetani naye ni akija ye, akiwa wote, Mungu akiwa wote, ndio akachukua bibi harusi, ndio akachukua bibi harusi na akaokoa hao 144 wakaenda kwa rapture. Now naye shetani pia akaja, na hiyo ndio vita ile inaitwa vita ya Armageddon, the war of Armageddon. Hiyo ndio war ya Armageddon. Okay, now that's that. Now next. Muhuri wa tano ni wale ambao ni Waisraeli, wale ambao walikufa, na kwa sababu Mungu aliwafunga macho ndio wakamkataa. Katika muhuri wa saba ukifunuka huu, wakati Yesu Kristo amekuja, anawapea Roho Mtakatifu, anawaokoa wakiwa huko wamekufa tu, anawaokoa, anawapea Roho Mtakatifu. Muhuri wa sita ni kuokolewa kwa wana wa Israeli wale 144 na tribulation, na tribulation, sijui tribulation ni nini, dhiki kuu, inaitwa dhiki kuu, dhiki ama something like that. Muhuri wa saba ni kukuja kwake. Hiyo sasa ni mihuri, na hatukuenda kwa hatukuwa nataka tuende kwa mihuri, lakini nilikuwa nataka hata sikukumbuka. Kwa hivyo mihuri sita, mihuri hiyo sita ikifunuka, sio saba, mihuri sita ikifunuka inafunua Biblia, inafunua hiyo Moses na Elijah, inafunua kwa sababu Moses ni Elijah, Moses na Elijah ni Biblia ikiwa imefunuka. Kwa hivyo hiyo six seals ni Moses na Elijah, kwa sababu ni ufunuo wa Biblia. Nafikiri mnaelewa.
Six seals ni Moses and Elijah, ni ufunuo wa Biblia. Biblia imefunuka, huo ndio sasa Moses and Elijah together, and it unwinds the whole book of redemption. The six seals is a scroll rolled together, and it unwinds the whole book of redemption. Inafungua hiyo kitabu kinaitwa the book of redemption, which is the Bible. That's how the whole earth was redeemed. Hivyo ndivyo inaonyesha vile ardhi yote ilikuwa iliokolewa. Now, hebu tuende sasa kwa swali lingine hapa. The question is, how are they killed? Waliuawa namna gani? Ikiwa ni Biblia ikiwa imefunuliwa, sasa hiyo ni maana gani sasa? What does that mean really? Ikiwa hiyo ni maandiko imefunuliwa, hiyo ni Musa na Elijah wanaweza kuuawa. How are they killed? How are they killed? The question is, how are they killed? Waliuawa namna gani? Katika kitabu ya Exodus, sikusoma, sitasoma kwa sababu ya saa. Katika kitabu ya Exodus, katika mstari wa 17, enda usome. Katika mstari wa 17, 1 mpaka 7, 1 mpaka 7, utaona ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Egypt. Hiyo ni kitu nimekuletea hapo mfano tu uone ya kwamba hii mambo Mungu alikuwa ameyaona na ilikuwa kivuli, ile ilikuwa kivuli kabla ya mambo kufanyika. Kabla ya Yesu Kristo kusulubishwa, kulikuwa na kile na Yesu Kristo mwingine alikuwa anaitwa Rock. Hiyo rock Musa alikuwa pahali popote anaenda ilikuwa pamoja naye, na akitaka maji anaambiwa ongea na rock ama ipige. Sasa igonge. Sasa wakiwa katika nyika inaitwa the wilderness of sin, SIN kama makosa, inaitwa the wilderness of sin, in a place called Rephidim, pahali kunaitwa Rephidim. Hapo wakawa na kiu na hawakukuwa na maji, akaambiwa gonga jiwe. Na kumbuka hii jiwe, na nabii atakwambia mara mingi, jiwe hiyo jiwe sio jiwe yote ya kwamba ukipata jiwe ati huko ati unaona jiwe pahali unafikiria huyu ni Yesu Kristo. Hapana, usifanye hivyo. Hata ati unabeba mawe sasa unapeleka kwenu ati kwa sababu nimekwambia ati rock ni Yesu Kristo. Hapana, usifanye hivyo. Rock, every rock sio Yesu Kristo, lakini ile rock ambayo ilikuwa na wafuata hiyo ilikuwa sababu Yesu Kristo analinganishwa na rock. Kwa hivyo kugonga rock, kugonga hiyo jiwe kwa Moses akiambiwa igonge, ilikuwa na maana ya kwamba ni kusulubishwa kwa Yesu Kristo ama kuuawa kwa Yesu Kristo. Kugonga jiwe ilikuwa na maana ya kusulubishwa kwa Yesu Kristo. Nafikiri hiyo tumeelewa. Kwa hivyo wakati wa kwanza Moses katika hiyo desert of sin akaambiwa gonga jiwe, gonga jiwe, na akaigonga. Mara ya pili wakawa na kiu tena, wakawa na kiu tena. Katika Numbers 20, ukiwa unaandika andika katika Numbers 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17, mstari wa 13. Ukisoma hapo utaona ya kwamba wakafika pahali kunaitwa Desert of Zin, Z O Z I N, Z I N. Wakafika hiyo desert. Walipofika hiyo desert, pahali kunaitwa Kadesh Barnea, sio Kadesh Barnea, ameandika tu hapa Kadesh kwa sababu kuna Kadesh Barnea, sijui kama hiyo ndio Kadesh Barnea, sijui, lakini wakafika pahali kunaitwa Kadesh. Hapo Kadesh wakalia tena ati ya kwamba wako na kiu. Walipolia, Musa akaambiwa na Mungu, ebu enda sasa, si ugonge. Ya kwanza aliambiwa agonge, sasa hii ya pili anaambiwa ongeresha hiyo jiwe, ongeresha, liambie ilitoke maji, ambia Yesu Kristo apee wao watoto maji. Oh, hiyo jiwe ni Yesu Kristo. Badala ya kuongelesha hiyo jiwe akaigonga. Alipoigonga haikutoka maji, akaigonga tena. Alipoigonga tena mara pili, sasa ndio maji ikatoka. Unaona sasa, ikiwa kugonga kwa jiwe ni kusulubishwa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alisulubishwa mara ya kwanza, lakini sasa inaonekana ya kwamba alikuwa asulubishwe mara tatu, kwa sababu aligongwa mara tatu, na hiyo ilikuwa kivuli ya vile Yesu Kristo atafanywa. Kwa hivyo alikuwa asulubishwe mara tatu. Of course Mungu hakufurahia na Musa kugonga jiwe mara tatu, kwa sababu Mungu hakutaka Yesu Kristo asulubishwe mara ya pili. Mara ya pili kumsulubisha ni vibaya sana. Ni watu waligaidi neno na wakagaidi Mungu mpaka wakamsulubisha mara ya pili na mara ya tatu.
Mara hii nyingine mbili ni ugaidi, ni kukataa Mungu. Lakini mara ya kwanza Mungu alitaka Yesu Kristo asulubishwe ili tuokolewe, ndio akasema enda gonga jiwe. Lakini mara hii mbili akasema enda ongelesha jiwe. So the stone was hit three times, kuonyeshana ya kwamba hizo three times ni kusulubishwa kwa Yesu Kristo mara tatu. Nao sikiza, na nimehubiri huko Thika ya kwamba Yesu Kristo alisulubishwa, lakini kuna kitu hapa sikuweza kuona vizuri sana wakati ule, ni ya kwamba kusulubishwa kwa Yesu Kristo hiyo mara tatu, hiyo mara mbili ilikuwa karibu sana papa together. Kwa hivyo haiwezi kuwa ati ni Yesu Kristo atasulubishwa kwa mara ya pili. Mara ya pili alisulubishwa ni wakati wa Revelation 3, wakati alifunuliwa, Biblia ilifunuliwa, hapo ndiko alisulubishwa. Na ukiangalia Revelation 3 utaona ya kwamba ametupwa nje ya kanisa. Utamuona akitupwa nje ya kanisa, akikataliwa. Kukataliwa kwa neno ni kumsulubisha, making the word of no effect. Hiyo ndio nabii anaita kusulubisha. Walimsulubisha, na nitakusomea uone walimsulubisha. Lakini ukiangalia alisulubishwa mara mbili hapo. Alisulubishwa kwetu kwa sababu ya sisi, ama kwa kanisa ikamsulubisha, na pia akasulubishwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Tata ni kupiga mara hiyo mara mbili karibu sana, kwa sababu wao wanaenda rapture pamoja. Ukiona wana wa Israeli wanaokolewa almost the same time na bibi harusi. Yesu Kristo anakuja anachukua bibi harusi, lakini wao wanakumkubali. That is what wao wana wa Israeli wanamkubali. Nafikiri hapo tuliona. Na pia ningetaka kuhubiri the rapture of the two witnesses. Ningetaka kuhubiri kwa sababu hapo maandiko yanasema ya kwamba walikuwa raptured, na nabii anasema ya kwamba waliraptiwa. Ningetaka kuhubiri hiyo, lakini kwa sasa nataka kuonyesha ya kwamba ilikuwa hiyo ndio jiwe ilipigwa. Hiyo ndio jiwe ilipigwa ni kusulubishwa kwa Yesu Kristo kwa sisi na kusulubishwa kwa Yesu Kristo kwa wao at the same time. Papa ni jiwe ilipigwa mara mbili kabisa pamoja at the same time. Ile ilipigwa ikakaa, hii ingine ikakuja kupigwa mara mbili papa, akapiga haikutoka maji, akapiga tena. Ni kusulubishwa kwa Yesu Kristo mara mbili kwa wana wa mataifa na kwa wana wa Israeli. All right. Toke hapo hiyo sasa, hiyo ni type yangu, kwa sababu hakuna mimi pahali nimeona nabii akitype, lakini nimeona ya kwamba anasema ya kwamba hiyo jiwe ilikuwa Yesu Kristo, na nimeona ya kwamba ati kupigwa kwa jiwe ni kusulubishwa. Nimeona hivyo, kuna quotes zinasema hivyo, ukitaka naweza kukutafutia. Sasa kutoka hapo tuende kwa Church Ages, inaitwa Ephesians Church Age. Pengine atasema hapa, hata hii sikusoma wa leo. Church Ages, Ephesians Church Age, sio Church Age book. Ni ile mahubiri nabii alihubiri, lakini ni Ephesians Church Age 2:14. Church Age, unajua Church Age iliandikwa na Revell, lakini nabii akaisema ni buku yake, kitabu yake, lakini hii ni kuhubiri kwake, akihubiri the Church Age. Paragraph 214. Jesus in St. John 6, they were drinking from a fountain and throwing up their hands up and putting on a mockery there, that their fathers drank from the spiritual rock. The spiritual rock. Nao katika walikuwa wanacheza wakipiga, na walikuwa wanasema ya kwamba mababa zao walikunywa kutoka spiritual rock, kutoka jiwe ambalo ni ya kiroho and so forth. He said, I'm that rock that was in the wilderness. Yesu Kristo akisema ya kwamba yeye ndiye ile rock ilikuwa wilderness. Hiyo ndio ilikuwa inapigwa. Kusulubishwa kwake ni kupigwa. Hiyo ndio rock ile ilikuwa wilderness. Hiyo ni ya kuonyesha tu hivi. My comments hapo utaiona inasema ya kwamba my comments. The prophet declared that Jesus is crucified a second time after the six seals are revealed just before the seventh. Nabii atasema hapa ya kwamba Yesu Kristo amesulubishwa tena mara ya pili kabla wakati gani? Wakati siri sita zimefunuka. Wakati siri ya sita imefunuka, kabla ya saba kuingia, sasa anasulubishwa mara ya pili. Unaona sasa anasulubishwa mara ya pili. Now, wacha tuone. Mstari wa saba. Nimesoma kwa sababu gani nasoma? Kwa sababu hii ni somo tatanishi sana, na watu wanasema hapana, haiwezi hakuuawa. I mean hivyo.
Hawakusulubishwa. Hakuna mtu nimesikia na hakuna mtu ananipinga ati na quote nasema hivi, wanakimya tu. Na mimi natakaga watu wainuke na sasa kwa sababu wakisoma pia mimi nitasomea hapo, watanifunza pahali pengine nimekosea, lakini mimi sijaona mtu ambao anainuka dhidi ya hii, kukataa hii. Kwa hiyo unaona katika paragraph 70 katika kitabu kinaitwa I don't know hii kitabu ni gani, nimeandika wapi? Ni indictment tu, ni indictment. Anasema hivi, hebu angalia hapa, I must show, nitakuonyesha. Na pia anasema I must show, lazima nikuonyeshe the same spirit as on the people today that brought the first crucifixion. Nitakuonyesha ile roho ambayo ilikuwa ilisulubisha Yesu Kristo mara ya kwanza iko hapa leo, and doing the same thing, na wanasulubisha Yesu Kristo. That is 1963. 1963 alikuwa anasema ya kwamba 1963 mwezi wa 7 tarehe 7 alikuwa anasema nitakuonyesha leo ya kwamba hiyo roho inafanya hivyo hivyo, inasulubisha Yesu Kristo. Yesu Kristo anasulubishwa, anauawa. Yesu Kristo alikuwa nani? Amefunuliwa, amefunuliwa. Biblia imefunuliwa, Biblia yote imefunuliwa. Ufunuo 10 mstari wa 7. Na nafikiri wacha tusome hiyo, wacha tusome hiyo mstari, wacha tusome, tusishinde hapo tukisema na tusomi, wacha tusome hiyo. Ufunuo 10, Ufunuo 10 mstari wa 7. Ufunuo 10 mstari wa 7, wacha tusome. But in the days of the voice of the seventh angel, in the days of the voice of the seventh angel, lakini siku za sauti ya malaika wa saba, wakati ataanza kupiga baragumu ama kusound, the mystery of God should be finished. Siri zote za Mungu ama siri ya Mungu itamalizika. Sikiza, itamalizika. As he has declared to his servants the prophet, kama vile amefanya amesema na wale wake manabii, na wale wake manabii. Manabii, nabii anauliza mao manabii ni akina nani? Nabii anasema ni wale ambao wameandika Biblia. Biblia imeandikwa na manabii. Manabii ndio waliandika Biblia. Hivyo amesema na manabii, hiyo itafunuka wakati wa malaika wa saba, wakati wa Brother Branham, malaika wa saba ni Brother Branham, hiyo Biblia yote itafunuka. Sasa ikishafunuka ndio itasurubishwa. Ndio mwisho wa nyakati ya saba utaona Yesu Kristo akitupwa nje. Huko ndiko kusurubishwa, anatupwa nje, hawamtaki. Wameua neno, wameua the effects of the neno. Nabii pahali kwingine na Yesu Kristo akasema ya kwamba by your traditions you kill the word, you make the word of no effect. Uhai wa neno munautoa. Ule uhai unatakikana uende kwa watu uwapee uzima wa milele, munauua, mnautoa. Hata ikienda ni maiti tu. Hiyo neno imekufa, ni maiti, hakuna kitu. Na hiyo ndio inapewa watu, wanabeba Biblia. Hata makanisa ya ujumbe inabeba ujumbe ambao haina roho, haina uhai, imekufa. Sasa Yesu Kristo anauawa kwa madhabahu, hata nabii atasema hivyo, ni kifo. Nafikiri hapo mumeelewa. Kwa hivyo hiyo ni ufunuo. Nilikuwa nataka kusoma hapo kwa sababu tunarifaa hiyo kwa mara mingi. Hiyo ndio Musa na Elijah. Ikishafunuliwa hiyo ndio Musa na Elijah. Sasa huyo Musa na Elijah akiuawa, hiyo unaona ikifunuka ikiuawa, sasa hapo ndipo sasa Musa na Elijah wanauawa. Oh, sasa ni Musa na Elijah watakuwa wanauawa. Kwa sababu Musa na Elijah ni hiyo nafikiri nimerepeat mara mingi kwa sababu nataka muelewe. Musa na Elijah, Musa na Elijah wadugu, Musa na Elijah ni Biblia ikishafunuliwa. Haikuwa imefunuka, ilikuwa mzito, hakuna mtu alikuwa anajua. Ndio hao wajumbe wote walikuwa wanakosea mambo sana. Kama Luther alikuwa anakunywa sigara. Alikuwa anakunywa sigara. Unaona? Alikuwa mjumbe, kumbuka. Wesley hakujua mambo mingi. Unaona? Wao wengine walianguka, walikuwa watu wa mcha Mungu, wa Mungu sana. Lakini hawakujua kwa sababu haikuwa imefunuka mpaka malaika wa saba akaja. Ndio unaona Wesley alikuwa anabatiza katika utatu, in the name of the Father, of the Son, of the Holy Ghost. Ni kama walikuwa na amini miungu mitatu.
Hawakuwa wanajua mpaka nabii akaja akaifunua. Alipoifunua sasa, huo ndio Musa na Elijah. Biblia ikiwa imefunuka sasa, huo ndio Musa na Elijah. Nafikiri hiyo tuliona. Ndio tukaanza na kujua Moses na Elijah ni nani. Ni Biblia ya Agano, ni Agano ya Kale na Agano Jipya, ni Biblia. Lakini ikishafunuliwa, sio Biblia tu makaratasi, hapana, ni Biblia ikishafunuliwa na William Marion Branham. Nafikiri hiyo ni sawa. Ukisikia mtu ambao ako anasema hapana, ningetaka kusikia anasema hivyo, sio hivyo kwa nini? Ningetaka tuzungumze, ningetaka tuangazie quotes. Na ikiwa una hata wewe uko hapo uko na swali yoyote kwa yale mimi mambo nasema, niulize hapa, unasema hivi, umetoa wapi hiyo quote? Wewe niulize, nitakupea. Okay, nitakupea quote pahali unasema hii pengine, na pahali tutakosa quote nitakwambia. Na pahali tutakosa quote tuachane nayo hiyo hiyo, iwe ni yangu sasa, lakini ile iko na quote tu, na quote. Lakini nafikiri hiyo yote nasema iko na quote. Okay, and doing the same thing. Wao wanafanya hivyo tu kama vile walifanya pale Calvary, pale Jerusalem Calvary, hivyo ndivyo tu wanafanya sasa. 1963 ndio walikuwa wanafanya hivyo. I must show to the people that the same attitude in the people today is doing the same thing. Ninataka kuwaonyesha kama vile wale walifanya pale Calvary wakaua Yesu Kristo, hivyo ndivyo watu wanafanya leo. 1963 ndio wanafanya hivyo. Watu wanafanya hivyo 1963 walikuwa wanafanya hivyo. Wakati gani? Wakati Biblia imefunuka. Tuko karibu sana kuingia kwa ujumbe ingine inaitwa the bride age. Laodikia iko karibu sana kuisha. In fact, alikuwa wakati anaongea hivi ni lap over, kwa sababu ages zina lap over. Hii age inakuja na hii ingine inaisha. This is a lap over wakati anasema hivi. Iko karibu sana kuisha kabisa kabisa. Sasa church age ya saba imekwisha. Ukitaka quote nitakupea sio moja, nitakupea mbili ya kuonyesha ya kwamba church age, seventh church age, nyakati ya saba ya kanisa imeisha. Imeisha. Tuko nyakati ingine inaitwa ya bride, ya bibi harusi, bibi harusi na bwana harusi. Yesu Kristo amekuja na amechukua bibi harusi wake. Nitakuonyesha hiyo. Na iko wazi sana. Amechukua bibi harusi wake. Na watu 144 wamemulilia na akaenda kwake. Wewe Ngumba unajua ni akina nani? Unajua Netanyahu, the prime minister. Najua huyu kwa sababu namuonaga hapo. Naonaga mwingine anaitwa nani? Niko na kadhaa nawajua, lakini sijui kama ni wao, I don't know. Sijui kama mimi sijui ni akina nani, lakini nakupea quote inasema ya kwamba Mungu anawajua. Hata pengine wale unaonaga sio wajiu kabisa, wale unaonaga kwa TV na everywhere, pengine wao sio Jew, lakini Mungu anajua wale Jew. Na akaulizwa swali, wao Jew ni akina nani wataokoka? Akasema ni wale ambao wa in the book of life before the foundation of the book, ni wale predestinated, wale ambao wako katika kitabu cha uzima, wale majina yao iliwekwa katika kitabu cha uzima wa milele kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Wao tu ndio wataokoka. Hata watu wa mataifa wataokoka tu, wale predestinated, wale ambao wame I don't know kwa Kizungu, kwa Kikuyu sijui. Kwa Kikuyu najua kuolererio. Kiswahili sijui. Lakini wale tu ndio wataokoka, hakuna mtu mwingine ataokoka. Wale tu ambao arĩa morereirio no tu mangĩhonoka. Nafikiri mnaelewa hiyo. So sasa wacha tusiende, wacha tusitoke sana. I must show you to the people that the same start wale watu wanafanya hivyo that they did physically. Vile walifanya physically huko, hapa wanafanya spiritually. Unaona? Hapa sasa wanafanya spiritually. Kuna kitu kinakuja hapa kwa okay, sasa twende. It's doing the same thing spiritually that they did physically then. Pahali walifanya hivyo. They crucified physically Jesus Christ, the Son of God. Walisulubisha Yesu Kristo mwana wa Mungu pale Calvary. And now today, by the same word, neno hilo hilo, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa neno, by the same Holy Spirit, na alikuwa Roho Mtakatifu, na roho hiyo huo huo, and the same word, na neno hilo hilo, I wish you to show the churches. Ningetaka kuonyesha makanisa they are where they stand, pahali wako, that they are doing the same thing today. Wao wanafanya hivyo hivyo Kumsulubisha Yesu Kristo. And the Bible said they would do it. Na Biblia isema watafanya, Biblia isema watafanya hivyo, watamsulubisha mara ya pili, kwa sababu jiwe liligongwa mara tatu. Unaona? But now this one anasema kwa makanisa, lakini it's the same hata kwa because Musa na Elijah, did I read the quote ya kwamba nabii anasema wakati Israel ilikuwa nation, wakati Israel ilikuwa nation, dakika hiyo hiyo walikuwa na sign, walikuwa na weka signature ya kwamba sasa imekubalika na UN, United Nations, ni muungano wa mainchi. Anasema ya kwamba dakika hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, sekondi hiyo hiyo, everything alikuwa anaongeleshwa na malaika akitumwa kwa ulimwengu wakati huo huo. Nabii anasema hiyo ni kuonyesha ya kwamba alikuwa na kitu ya kufanya na wana wa Israeli. Ujumbe wake ndio ulifunua hii na ukapelekewa wana wa Israeli. Kwa hivyo kusulubishwa huku kwa mara mbili, ulisulubishwa kwa sisi na ukasulubishwa na akasulubishwa kwa wao. It's the same killing. Na wakija kumkubali Yesu Kristo hatasulubishwa tena, ni yeye tu atamkubali yule alisulubishwa. Ile kifo tu ndio itawasaidia hapa. So it's the same. Unaona? Kwa hivyo ni kifo hiyo hiyo. Hiyo ndio kukufa kwake. Hiyo Musa na Elijah, hiyo kifo ndio kifo hiyo hii kifo nabii anasema hapa ndio kifo ya Musa na Elijah. Kwa hiyo Musa na Elijah ni hii akiwa amefunuliwa. All right. My comment. It could not have been earlier and it could not have been later for this indictment. It was after the Bible. Haingefanyika, inafanyika sasa. Hiyo tumesoma. Hiyo tumeona. Hiyo tumeona, lakini utajisomea hapo uone. The seventh seal, which is the coming of the Lord, was preached and came to effect at 2 p.m. Hiyo nimesoma. Okay. Wacha tuende hapo chini. There ni kitabu hiyo tu, ni kitabu hiyo tunasoma. Kitabu hiyo kinaitwa Indictment. Wewe usome mpaka paragraph 84 usome hapo, lakini nitakusomea paragraph 83. There, the greatest religious city. Hapo ile city kuu sana. There they who, wakina nani? Nasema the most religious people. Wale watu ambao ni very religious, wana wa Israeli. Crucified. There, anasema maneno matatu. There they crucified. There they crucified him. Maneno matatu, maneno matatu. There, where? Jerusalem. Pahali ambapo ni patakatifu sana. They who, wale ambao ni watu watakatifu sana, wao ndio walikuwa walimsulubisha, wale watu wa Mungu. Crucified, wakamuua, wakamuua. Musa na Elijah akauawa sahihi, lakini Musa na Elijah wakamuua Yesu Kristo pale katika Calvary. Him who, Yesu Kristo Mungu wao, Mungu wao neno, wakaiua, si ndio? The most religious organization, the biggest of all churches gathered together in one place. They the most religious people of all the races, the people who are supposed to be the very worshippers of God. This new Calvary, anasema hapo paragraph 283, anasema the same book, paragraph 283 anasema, this new Calvary, hii Calvary mpya, the church so-called most holy place, pahali ambapo ni pazuri sana, great pulpit, pulpiti zenu, pulpiti za madhehebu na makanisa yale ambao hayahubiri, hapo ndiko wanauawa. Hapo ndiko lile neno linauawa leo. Gather together in one place. These are most religious people. Wale ambao ni watu ambao wanatakikana kuwa wanamwabudu. Ndio wanaenda kanisa kwa sababu wanamwabudu, lakini wanamuua kwa madhehebu zetu. The most religious people of all the races. The people who are supposed to be the very worshippers of God. Wale ambao wanatakikana wawe ndio wanamu. Okay, nimekosea kidogo. Okay. Great pulpits. Pulpit kubwa sana, Catholicism altar, Catholic altar, called their pulpit. The Methodist, the Baptist, Presbyterian, the Lutheran, the Pentecostals, the most holy places. There he receives his Hardest pierces. Hapo ndiko wanapigwa mikuki. Hapo ndiko Yesu Kristo anapigwa mikuki. Kwa sababu Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni neno. Hapo ndiko anapigwa mikuki. Kupigwa mikuki ni kuuawa. Hiyo neno likiwa limefunuka kabisa, sasa ndio linapigwa mikuki. Na halingepigwa wakati halijafunuka. Moses na Elijah hawangepigwa mikuki, sasa ndio wanauawa, wanapigwa mikuki. Pierces. That's where he gets a new covering. Hii ni covering mpya. Hii ni covering mpya. Where is he found at? Inaonekana wapi? In the holy places. The church. Ni kanisa. Anauawa kanisa. Tukisimama hapa hiyo kanisa yetu tuhubiri kitu ambao sio neno, tunaua Yesu. Tunapiga Yesu, tunamuua. Makanisa yote ni ya kuua Yesu. Madhehebu yote inaua Yesu. Kazi yao ni ya kuua Yesu. Catholic ni ya kuua Yesu. Na wanamuua wapi? Wanamuua wapi? Pale kwa madhabahu. Hapo ndiko Calvary, pahali patakatifu. Pale ambapo ni patakatifu panatakikana kuwa ndio neno linakuja, hapo ndiko linauawa. Na Musa na Elijah walikufia wapi? Egypt. Spiritually Sodom and spiritually Egypt. Pahali Yesu Kristo alikufia. Pahali Yesu Kristo alikufia, hapo ndiko alikufia. Hapo ni wapi? Ni pahali Jerusalem. Jerusalem yetu sasa ni hapo kwa madhabahu. Pahali ambapo ni patakatifu. Pahali ambapo neno lilikuwa linakuja. Jerusalem ilikuwa pahali ambapo ni patakatifu. Kanisa kubwa hapo ilijengwa na Solomon. Na worship yote ilikuwa hapo. Jerusalem ilikuwa the most religious city. Na hata sasa wana wa Israeli wanaichukulia hivyo. Hapo ndiko hekalu ilikuwa. Everything. Hapo ndiko Jerusalem. Pahali patakatifu sana. Leo pahali patakatifu sana ni wapi? Pulpit. Wale watu watakatifu sana wanamua ni nani? Ni ministers wa madhehebu. Unakuja hapo unasema kitu ambao ni kinyume ya neno. Unaua neno. Unapiga neno mikuki. Neno likisema polygamy unaua, whatever, sijui ni nani. Neno lolote ambao nabii ameisema likubaliwe 100%. Ukikosa kulikubali unapiga neno mikuki, unaliua. You are killing the word. Where is it killed? The Holy of Holies. Pale ambapo ni pale patakatifu sana, hapo ndiko linauawa. Jerusalem. There, where? Jerusalem. Pahali ambapo ni patakatifu sana. Kwa madhabahu, hapo ndiko neno linauawa. Kwa madhehebu, kwa Catholic, Independent, CK, ACK, PCEA, Baptist, Presbyterian, Golino, whatever. Neno linauawa pale. Neno likisema hakuna miungu mitatu, wanasema miungu mitatu. Wakiwaambia kubatiza ni katika jina la Yesu Kristo, wanabatiza katika jina the Father, the Son and the Holy Ghost. Wakiwaambia neno limefunuka, wachukue neno ambalo limefunuka, hawataki kuchukua hilo, wanalipiga. Kulipiga ni kuiua. Na wanapelekea watu hiyo kifo. Kuwapelekea kitu ambao hakiko na uhai. Ni kifo. Watu wakikula ni kifo. Yesu Kristo anauawa pale. Where was he crucified at? Alikusulubiwa wapi? From the pastors. Wao ndio wanamuua. You hypocrites, you know better than that. Na wanajua, wao hypocrites wanajua, wanatakikana wajue kuliko wanajua vizuri kuliko hivyo. I'm not angry, but something inside of me is stirring. Nabii anasema mimi sijakasirika, lakini ndani yangu kuna kitu kinapigana sana. Kinakorogeka sana. God has been thoroughly identified among you. Akisema hivi ya kwamba haigesulubishwa 10 years, hapana. Kwa sababu Yesu Kristo hakuwa kabisa kabisa ameletwa mbele yao, lakini sasa amekuwa identified, ameletwa mbele yao kabisa kabisa. Ako Jerusalem, ako Jerusalem, amepelekwa mpaka Jerusalem, na watu wote wakahakikisha ya kwamba yeye ni yeye. Na anaitwa nani? Nicodemus akakuja usiku kumwambia tunajua, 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 tunajua wewe ni nani, tunajua. Kwa hivyo imekuwa identified, wanajua. Au mapastors wanajua. Au mapastors hawajaona nguvu zingine kama za Brother Branham, lakini wamekataa. Catholic wamekataa hii ujumbe. Ufunuo ambao Mungu amefunua na kuonyesha ya kwamba ni yeye kabisa kabisa, wamekataa. Baptist wamekataa, Independent wamekataa, ACK wamekataa, wamekataa Yesu.
Na hawajali, wanapea unajua kuna mambo mingi sana yanafanyika katika madhehebu. Hii mambo ya Illuminati, hakuna mambo ya Illuminati. Shetani yako, na usifikirie kwamba shetani hayuko. Shetani unajua, wewe unafikiria ni shetani mpya alikuja anaitwa Illuminati, ama ni makanisa inapewa kitu ya kuwa wewe hujui mapastors wanatakaga, kuna kitu kinaitwa purpose of being. Purpose of being. Wanajipea purpose ya kuwa watu wakikimya bila kuwatabua, wanapewa kitu ili watambulikane. Wanaambiwa nyinyi kuna ma-Illuminati, kujeni niwaombee, na wanaombewa ati ma-Illuminati, ati mapepo ya ukoo, mapepo ya nini, na wanajipea kazi ili muwatabue na muwapelekee pesa na mambo kama hayo. There's nothing there. Hakuna kitu shetani yako. Shetani sio mpya, shetani sio upya, shetani hajakuja upya, shetani yako. Na ule mtu na ile kitu kinapinga shetani, sikiza, ile kitu kinapinga shetani sio kuombewa na mikono na kuwekelewa. Hiyo ndio sio ile kitu kinapinga shetani, hapana. Shetani anaogopa kitu moja, ufunuo wa neno na roho, na roho juu ya neno. Hiyo ndio tu anaogopa. Uombe Mungu akuzae mara ya pili na ukae kwa neno. Hiyo ndio tu, na chochote utaomba mkikaa ndani yangu na neno hili yangu likae ndani yako, ombeni chochote mtakaomba na nitawapea. That's exactly right. Hii mambo ingine yote ni kuwa neno. Wadugu wa dada, hiyo ni kuwa neno, na Yesu Kristo anasulubishwa hapo. But walimsulubisha 1963, 20, hiyo walikuwa wanamsulubisha, walikuwa wanamsulubisha, walimuua, waliua Musa na Musa na Elia ni nini? Ni neno likiwa limefunuka, ni Biblia likiwa limefunuka. Nafikiri hapo mnaelewa. Hebu tuendelee kidogo. Tukuje hapo kwa Revelation 11:8. Revelation 11:8. Revelation 11:8 ilisema ya kwamba na hiyo mili yao italala kwa street of the great city which is spiritually called Sodom and Egypt, where also our Lord Jesus Christ was crucified. Italala hapo, italala, italala, italalishwa hapo, itakuwa hapo. Naambia nasema my comments. Mimi ni hii ni comments zangu. The second crucifixion happened in the spiritual Jerusalem, which is the denomination of pulpits. Sasa tumejua, sikiza, sasa tumejua Jerusalem ni wapi. Sasa tumejua Jerusalem ni wapi. Jerusalem ni wapi? There, where? Jerusalem. Hapo ndiko walimsulubisha. There, where? Jerusalem. There they, wakina nani? Wale watakatifu sana, wale ambao ni wa Mungu. They. Unaona, wao ndio wanasulubisha. Aha. Ndio wakamsulubisha wale wake. There they. There they crucified. Wakamuua na ile kifo kibaya sana. Kile kifo kibaya sana hapo, unaona? Kile kifo kibaya sana. Kile kifo kibaya sana. Wanashika neno, wanaigeuza, wanaifanya iwe na haya hata. Wanafanya mambo mbaya kwa neno la Mungu. Sijui kama mmeona ma videos ati mtu anaenda kutolewa demons, mwanamke anaenda kutolewa demons na pastor. Na wanaomba, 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 wanaomba. Na yale mambo yanafanyika huku. Ikiwa ni Catholic Church, na wewe unajua na pengine hapa hawawezi kunifikia. Ukisema hivyo utakuja kupigwa na hata kwa Catholic ni watu wa siasa tu, ni kanisa ya siasa. Sikiza hapa, hata makanisa yote ni ya siasa. Sikiza hapa. Wewe ushasikia vile watoto wa kiume wanafanywa na mafathers wa Catholic. Umesikia hivyo? Na sisemi ya kwamba Catholic peke yake, makanisa yote, madhehebu yote ni ya ushetani. Hakuna kitu ya uungu ndani ya makanisa. I'm sorry, I'm sorry. Hata mimi niseme kama nabii, sijakasirika, lakini this is the truth, wadugu. Kazi yao ni kusulubisha neno. Kazi yao ni kusulubisha neno. Wakisema ya kwamba ati ya kwamba wanaume watu wasioe. Na maandiko ilisema kutakuja roho ya shetani ambao itazuia watu kuoa. Sio ati ya kwamba lazima uoe, lakini usizuiwe na mtu kuoa ama kuoleka. Hata wewe msichana unaweza kukaa bila kuoa, kuoleka, no problem ukitaka, lakini usizuiwe na mtu kuoa, hiyo ni right yako. Lakini maandiko ilisema ya kwamba kutakuja wakati watu watazuiwa kuoa. Ati ni father, na father huo ukimuona father ako na masisters huko, hakuna kadhirange. Hao masisters unaonaga kwa kadha, hakuna kadhirange hata kidogo. Wao wote wao, wewe enda huko uwafanyishe interview kidogo, Na daktari aende huko hakuna wao, sisemi pengine hakuna, lakini nimekutana na wengi sana nawajua, nimekutana na pia mimi nimekuwa na friends na mafathers wanakunywa, wanafanya. In fact, one of my friends alienda seminary, na alipoenda seminary akakataa. Of course, the other day I lost him. He was my friend. Aliniambia alikataa kwa sababu ya vile yeye akienda huko alikuwa anafikiria ni Mungu anaenda kutumikia, lakini alipofika huko na ni shule, au mafathers wote ni akasikia, sitaki hii. Mimi ningetaka kwenda ulimwengu, niwe kwa ulimwengu, nifanye nikiwa kwa ulimwengu, lakini sitaki kufanya na neno la Mungu. That's what he did. He was my good friend. Hata amekuja hapo kanisani Thika siku moja. However, he was my friend. He passed on. He was my good, good friend. Now, tutoke hapo. Kwa hivyo alisulubiwa wapi? Jerusalem. Kwa hivyo hapo alisulubishwa, hapo ndiko mili yao utaona. Hiyo ndiko morgues. Na nabii nitakusomea kuti ikisema ya kwamba sio makanisa zinaitwa morgues, zinaitwa mochari. Hiyo makanisa yote inaitwa mochari kwa sababu hapo ndiko hiyo mili inalala. Hapo ndiko neno la Mungu linalala. Acha. Where did he get his spears from? Paragraph 285. Anapigwa mikuki wapi? At his side. Anapigwa wapi? Where did he get the, that's indictment, paragraph 285. He get his pierces on Calvary. He got his pierces on Calvary. On Calvary. Calvary, Jerusalem, hapo ndiko apikia. What does he get it today? Leo anapata wapi? In the pulpit. Kwa pulpit hapo ndiko anapigwa mikuki. Where did they come from? Jerusalem. Where do they come from? The denominations. Denominations ndio zinafanya hivyo. The ones who claimed to love him. Wale ambao wanasema wanampenda. That's who did it. That's who does it today. Wao ndio wanafanya hivyo today. His second Calvary. His second Calvary. Where he receives his, he pierces against the word. Pale ile neno, kwa sababu yeye ni neno, pale neno linapigwa mikuki, kupigwa, kupigwa. That's what pierces him. Hiyo ndio inapiga mikuki. Who is he? He is the word. Yeye ni nani? Yeye ni neno. He is the word. Yeye ni neno. Where is he pierced the hardest from? Yeye anapigwa mikuki kabisa kabisa wapi? Pale anapigwa mkuki kwa mkuki kwa mkuki kwa mkuki mpaka anakufa kabisa kabisa. Neno linakufa, linakuwa no effect. Haliwezi kusaidia mtu. Haiwezi kusaidiwa, sio kupona, hapana. Kusaidiwa ni kupewa Roho Mtakatifu, kuzaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya. Haiwezi kufanya hivyo. Hiyo neno wanapeana huko haiwezi kufanya hivyo. Lile neno wanapeana kwa message churches haiwezi kufanya hivyo. Limekufa, limekufa, haina uhai kwa sababu sio ukweli. Madhehebu machachi mingi ya ujumbe yamekuwa madhehebu, madhehebu. Na ndio nakwambia wewe kuwa kwa neno, kuwa kwa neno, kwa sababu neno tu peke yake ndio ukweli. Hii mambo ingine madhehebu madhehebu, wachana nayo. Okay. What does it today? Today is second Calvary. Anasema what pierces him? Who is he? Yani nini? Yani neno. He's the word. Where is he pierced the hardest from? Yeye anapigwa mikuki mikuki mikali mikali wapi? The pulpit in the holy places. Pale kwa pulpit pale holy kabisa, just like it was then, kama vile alifanywa pale. Okay. Kwa hivyo hapo ndiko sijui hiyo quote ya kwa, wacha nikusomee hii katika Trial, katika kitabu kinaitwa Trial 1964 paragraph 86. Anasema hivi hapo, let me say this, wacha nikwambie hivi. Nimeruka quote moja hapo, wale ambao wako na quote zangu, mimi nitarudi hapo, mimi nitarudi hapo. Wacha nianze katikati. Yeah, okay. He's quickener of the word. Anasema, let me say this. If there's anybody should know whether these fellows are believers or not, it should be the defense witness because he's the quickener. Inaitwa trial, ni kama kesi inafanyika kwa koti. He's the quickener of the word. Yeye ndio quickener wa neno. See, just like your body. Your body is a piece of flesh. Hiyo mwili yako ni piece of flesh. But unless the spirit is in there, Roho Mtakatifu akikosa kuwa pale to quicken that body, it is dead. Hiyo mwili itakuwa imekufa. And so is the word. Na hivyo ndivyo tu neno. Neno likiwa halina uhai, halina Roho Mtakatifu, limekufa unless the Holy Spirit quickens that word. Roho Mtakatifu akiwa haiko kwa hiyo neno, hilo neno limekufa. Kwa hivyo hilo neno Liko pale kwa madhabahu zetu. Hapo ndiko Jerusalem. Hapo kwa madhabahu zetu limeuawa, limekufa, limekufa, hakuna uhai, limekufa. Lililazwa kwa Jerusalem, lililazwa Jerusalem. Unaona? Sasa unaona Musa na Elijah wakilazwa Jerusalem? Nafikiri unaona. Ikiwa una swali uliza. Huo ni Musa na Elijah. Musa na Elijah ni Agano ya Kale, ni Biblia, ni neno la Mungu likiwa limefunuliwa, likakataliwa, likapigwa mikuki, likatolewa kabisa, likakataliwa, likataliwa mpaka likatoka nje, linapiga piga liingie. Limekufa, limeuawa, sio ya kwamba Yesu Kristo limekufa, hapana, limeuawa, limelala hapa, limekataliwa, there's no effect. Roho imetoka kwayo. Linahubiriwa pale, lilikuwa limekufa. Alright, sasa tuende hapa chini katika the same book called The Indictment, paragraph 156. They are crucifying the effects of the gospel upon the people. They by their creeds. That's a crucifixion. Unaona, they are crucifying the effects of the gospel. Vile neno linatakikana lifanye, hiyo ndio linauawa. Hiyo nguvu ya kufanya kazi ndio inauawa ndani ya watu na kuhubiriwa ma creeds ni ma ni mutheru na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Mambo kama hayo, creeds ile wanaamini tu mambo ambayo sio neno, by their creeds. That's the crucifixion. Hiyo ndio kusulubishwa. That where the public set in these big morgues. Sikiza akiziita morgues, hapo ndiko watu wengi sana wanakaa wakikaa chini na wanaziita morgues, zinaitwa mochari. Mochari kwa sababu gani? Hapo ndiko mauti iko. Mauti, mochari ni pale kwa kuweka mauti. Churches, denominations. Na hizo churches ni morgues, not denominations. Hizo denomination ni morgues. Nafikiri hapo umeelewa. And they the people, kindreds and tongues and nations, shall see their dead bodies three days, upon verse 9 to 10, days and half, and shall not suffer their dead bodies to be put in graves. Hapana, hapana, hapana. Hata ikiwa hivyo, kuna kitu mnafanya. Hapana, isipelekwe pahali, ikae tu hapo, tutaiangazia. Because after that atakuja yeye mwenyewe, Yesu Kristo mwenyewe atakuja na atasimama hapo. Na atasimama hapo na atachukua bibi harusi. That's the seventh seal. Seventh seal ni kukuja kwake, na atachukua bibi harusi. Kwa hivyo atafufuka na wao na atapelekwa in the rapture. Wao ambao wanamwamini wakiwa 144,000 watapelekwa rapture. They had the Bible without revelation. The letter killeth. Those are my comments there. They had the Bible without revelation. That's why hiyo ni mauti. They had the Bible without revelation. Hiyo ni mauti. Without the Holy Ghost to reveal and quicken the Bible. Hawakuwa na Roho Mtakatifu ili kuweka nguvu ama kuweka uhai hilo neno. Biblia. Okay, hiyo yote tumesoma sasa. Tuende kwa turudi hapo kidogo. Okay. Hili kuna part sijasoma. Coming of the Lord of switch. Okay. Okay. Nafikiri nimemaliza. Revelation 11 hapa, okay. And they that dwell upon the earth shall rejoice. Okay. Tukija hapa. Hiyo Revelation, hiyo mstari wa 10, mstari wa 10. And they that dwell upon the earth shall rejoice over them and make merry. And they shall send gifts one to another, because these two prophets tormented them that dwelt on the earth. No. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Waliwapiga. Wakati Brother Branham alikuwa anahubiri, akifunua hili neno, unakumbuka ile vita alikuwa nayo kwa madhehebu, wanampinga, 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 wanampinga. Wakati sasa Yesu Kristo amekataliwa kabisa na ametupwa nje, wao watafurahi na watacelebrate. Hii verse 10 ni celebrations. Celebrations ya Roma, ya Kirumi kihistoria, wakiwa na kitu kikuu sana hivyo, walikuwa wana send gifts to one another like that. Hii ni maonyesho ya, hii ni kuonyesha furaha.
The beast atafurahia, madhehebu yatafurahia, madhehebu hii madhehebu yote itafurahia sana, kwa sababu sasa inaonekana kama ameshindwa na amepigwa na ametoroshwa na hako na hako, na sasa amelazwa kwa madhabahu. Naona neno limelazwa hapo, haina uhai, ni kama limeshindwa kabisa. Ndio unasikia limefukuzwa, linapiga piga mlango. It's a very miserable thing. Anaonekana mdhaifu, anaonekana kama hana nguvu hata kidogo, anasihi watu wache niingie. Anaonekana sasa wanafurahia hiyo, wamemshinda, wamemshinda. Na watapeana mazawadi, there will be a great celebration. And that's exactly what happened. Wakati ilifanyika kulikuwa na great celebration, na inaendelea mpaka wa leo ya kwamba wanasemaga vile Branham alikufa, alikufa aje? Ikiwa alikuwa mtu wa Mungu alikufa aje? Wanafurahi sana alikufa hivyo, kwa sababu wanajua ni kama wamemshinda, ni kama kuonyesha ya kwamba yeye alikuwa mbaya, yeye alikuwa hivyo. Wanaonyesha vile alikuwa kitu baya na wanafurahia hivyo. So nitamalizia hapo wadugu. My comments was that was a custom of Romans when they are happy and celebrate, showing Antichrist full joy after they threw Jesus out, and that was the Bible. Mungu awabariki sana. Nitamalizia hapo. Mtu akiwa na swali yote anaweza kuniuliza. Ni nini ilisulubishwa? Ni nini iliuawa? Ni nini iliuawa? Ni nini ililazwa pale? Ni neno. Ni neno liliuawa. Musa na Elija ni neno likiwa limefunuka. Lilipofunuka wakaipinga, wakaipinga na wakaikataa mpaka Nabii Branham akawasitaki, indictment, akawa indict, akasema hapana, wamesulubisha neno, wameiua, wameua. That's exactly right. That is the killing of Moses and Elijah. Nafikisha hapo. Ukiwa na swali yote unaweza kuniuliza. Ukiwa na swali yoyote unaweza kuniuliza. Swali yote nitumie. Una email yangu? Sijui kama una email yangu. Email yangu ni ngumbastanley@yahoo.com. Vile naitwa Ngumba Stanley. Kwa unajua jina yangu uanze na Ngumba na leta ndogo zote, ngumbastanley@yahoo.com. Na pia unaweza kuniuliza kwa mtandao. Kwa hivyo Mungu awabariki. Nitafikisha hapo. Sijui kama nimewapeleka sana, lakini sawa sawa. Mungu awabariki. Tuombe. Hebu tuombeni. Heavenly Father, thank you for the way you've come. Oh Lord, we trust that, Lord, somebody has been helped of this, Father, and if there be questions, Father, we know that the Holy Ghost can answer them in their heart, Father. Open it, Father, for everyone to see, Lord, what's happening, Lord God. And Father, we pray for the people. Pray for Mary, Lord. We pray for her that, Lord, you give her a healing in her body. Father, we also remember Monyo and the people there. Father, have mercy upon them, Lord, because of floods. And everybody else, Father, that's suffering in Kenya because of floods, Lord, different parts of Kenya. We pray for them and commit them to you, Father. Have mercy upon them. In all things, Lord God, we give glory and honor. In the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, we pray. Amen. Amen. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Leo sikuona Peter, naona Bernard Waningo hapo. Pengine wako hapa, siwaoni, lakini sawa sawa tu. Naona Maina, Brother Maina, nimeona Brother Francis. Brother Francis, Brother Gicho. Sikuwa nafikiria huko, lakini kuona. Mungu akubariki, Mungu abariki sana. Ukiinua hiyo nitaona better. Naona kama huyu ni Kubai Junior ama ni Junior mwenyewe ama ni Kubai mwenyewe. Oh, hapana, ni Junior. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Naona ndugu Joke, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Huyu ni Sister Joke. Sister Joke akui mzee, sijui anakula nini. Mungu akubariki dada. Mungu akubariki. Sister Kinyanjui, God bless you. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. God bless you, sister. God bless you, God bless you. God bless you very much. God bless you. Mungu awabariki. Sister Mary, God bless you. Mungu akuponye. Unaona hapo? Hivyo. Kanisa ya Thika, Mungu awabariki sana. God bless you. God bless you, nawapenda. Napenda sana. So Brother Gicho, God bless you. Nitafungia hapo.
Ikiwa kuna mtu pengine angecomment kitu, naweza goja. Ndugu Maina, God bless you. Nimekuona hapo. Ndugu Maina kutoka Britain, Mungu akubariki sana. Ukiwa na swali yote, pengine sio sasa kwa sababu pengine lakini ukiniuliza naweza hata kuleta, I can do that.
Amen, amen.
I can bring it. I can bring it kama maswali na majibu. Nikiulizwa kama tatu nitaileta kama sermon. Nitaileta kama sermon. So Mungu awabariki sana. God bless you. Mpaka tutakapoonana tena, Mungu awe nanyi. God bless you.
Amen.
God bless you. God bless you.
Amen.